وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم خبير، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى: والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Awali ya yote yatupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi muntaha shukr, katika upeo wa kushukuru, ambaye ametuwafikisha leo tena tumo ndani ya funga ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani tukiwa hai. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atakabali funga yetu, lakini pia tunamuomba awaponye wagonjwa wetu na kuwarahamu mauti wetu. Tumo ndani ya aya nambari 26 Suratu Nisa, aya inayohitimisha aya zetu ambazo zilikuwa ni mfululizo wa kuwazungumza kina mama au wanawake ambao ni haramu sisi kuwaoa na wale ambao yatuhalalikia kuwaoa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kubainisha hayo yote pamoja na kubainisha ilivyokuwa jaizi ndoa ya mut'a na pale ambapo iliharamishwa na namna gani twaweza kumuoa ama kimjakazi, yote haya tuliyaweka wazi kwetu. Hatua tuliyokuwa nayo ni Mwenyezi Mungu anahitimisha sasa maelezo yake na kuleta jambo jipya ndani ya aya hizi ambazo zinafuata. Niliahidi kwamba tutaingia aya za mirathi, lakini walillahi alhamdu, mwenyekiti wetu Sheikh Zaid Maqbul analo jambo ambalo atalizungumza ambalo limenipelekea mimi nisirudi kwanza kwenye mirathi, nimalizie kipengele hichi, alafu walillahi alhamdu tukiwa hai salama kesho tutaanza rasmi mada ya mirathi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu yuridu ay yatuba alaikum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anataka kupokea toba zenu. Ay yatuba alaikum, mtubie. Mungu ndicho anachokitaka. Yani yale yote aliyozungumza ambayo wanadamu waliyafanya kwa bahati mbaya walikosea, anawatanabahisha ili wafahamu kwamba ilipatikana mtu akaoa mwanamke ambaye si halali yake kwa kutokujua, au alipata kuoa mke wa baba yake huko nyuma kwa kutokujua, au alimuoa mke wa kijana wake kwa kutokujua. Haya na mengineyo, nini Mungu anataka kutubainishia msimamo kwamba wa dini ni huu na sheria ni hii. Lengo, wallahu yuridu ay yatuba alaikum, anataka mtubie. Allahu yaqbalu taubata abdihi idha aqarra ala annahu adhnaba dhanban, atakapokuwa amekiri mwenyewe kwamba nimefanya kosa, ima kwa kutokujua, na ndiyo hasa toba ipo kwa wale ambao hawajui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama tauba ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bijahala, hakika ya toba mbele ya Mungu ipo kwa wale ambao wanayafanya majambo haya ya makosa kwa ujinga. Thumma yatubuna min qarib, kisha muda si mrefu sana mtu anabaini kwamba nilikosea, ima ujumbe umemfikia au kaona maandishi, basi haraka sana anarejea kwa Mola wake, Faulaika yatubu Allahu alaihim, basi hao ndio Mungu anaokubali toba zao. Kwa hiyo Allah anapobainisha jambo katika hali ya kuliweka sawa, kwa maana wanadamu walikwisha kukosea, yuridu ayatuba alaikum, anataka Mwenyezi Mungu mtubie, mrejee, msifanye tena. Kama mtu alishapata akamuoa dada yake wa tumbo moja, au ikafika mahala akamuoa binti wa kaka yake, Allahu yuridu, Allah anataka an yatuba alaikum. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati, na anawataka wale wafuasi wa matamanio. Kuna watu ni atba'ul hawa, ni wafuasi fil mudhari' hii, yattabi'una ash-shahawati ni atba'ul hawa, atba'u shahawati ni wafuasi wa matamanio. Kuna watu an-nafsu idha aradat shay'an mala ilaiha, nafsi kitaka kitu tu anaifuata. Mshairi mmoja anasema wan-nafsu raghibatun idha raghabtaha wa idha turaddu ila qalilin taqna, nafsi daima ni yenye kupenda kile ambacho Allah hakitaki. Nafsi inapenda sana matamanio, lakini idha raghabtaha, utakapoiachilia ipende, ukiizembea itapenda chochote, hata mke wa mtu atarahisika tu. Kuna watu hawaoni raha mpaka atembee na mke wa mtu, ni nafsi tu ile, yani raha wake wote wazuri, hakuna kinachompelekea nafsi tu. Raghibatun, yapenda, idha raghabtaha, unapoipendezesha wewe kwamba bwana hicho mashallah, jamaa akachagua, usikiache nafsi ile. Lakini wa idha turaddu ila qalilin taqna, ikirejeshwa kwenye kidogo itakinai. Waiambie tu kwamba bwana nafsi, mke ndiye huyu, hata kama kawa mzee, huyu ndiye anayefaa, huyu ndiye mtamu. Nafsi itafuata. Nafsi kama ni khayalat, ni khayal, ni kama khayal, tafkir, ni afkari zinazotembea kukuambia jambo fulani lafaa, laweza likawa linafaa kwa sababu Mungu ameliamrisha, lakini nafsi inaweza kupeleka katika lile ambalo Mungu halitaki, lakini yenyewe ikawa inapenda uende kule. Hiyo ndo nafsi. Wa idha turaddu ila qalilin taqna. Kwa hiyo kuna watu na atba'u nafsi, yani atba'u hawa, ni wafuasi wa matamanio. Daiman ana tatahakamuhu hawa, matamanio ndiyo anayemuamua maamuzi, hakimu, shekhe, aya ni matamanio. Sheikh al-Busiri naye alisema wa nafsu katifli shabba ala hubbi radhaa wa in taftimuhu yanfatimu, nafsi ni kama vile mtoto, mtoto akulia bwana kupenda kunyonya. Shabba ala hubbi radhaa, yani anakulia yeye, anakuwa kupenda kunyonya, yani ukimpatiti kanyamaza, anafurahikia pale anapoona kwamba ziwa la mama yake limetolewa anyonye. Ndiyo mtoto alivyo, shabba ala hubbi radhaa. Na kama utamzembea ukamwachia, anaweza akanyonya mpaka meno yameenea katika mdomo, ananyonya. Na kama utamzembea, anaweza akafika miaka 4 ananyonya. Walipata kunyonya katika asalafu saleh, miongoni mwa wale watangulizi wema waliopita miongoni mwa mashekhe zetu na maswahaba wako walionyonya mpaka miaka 5, mtu ananyonya au zaidi. Wa in taftimuhu yanfatimu, lakini ukiona kwamba sasa yatosha na muachisha hapa, anaacha, atalia siku mbili ataacha. Ndio nafsi. Wewe ukiona tu inapenda kitu fulani, wewe ambie bwana, uwezo wangu ndio huu na pangu ndio hapa na limit yangu ni hii. Itahangaika siku mbili, lakini baadaye itakaa sawa. Hiyo ndio nafsi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema pia anataka, baada ya kubainisha yote hayo, wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati, na anataka vile vile kuwaelekeza wale wafuasi wa matamanio, antamilu mailan adhima, kumili kuliko kuwa kukubwa. Yani mtu anakwenda yamilu anil haqi mailan, Kulla almaili, anamili kunako haki, anakengeuka haki, kukengeuka kote, potelea mbali. Hakuna binadamu aliyekamilika, aweza akateleza mwanadamu akaingia, lakini kinachokatazwa hapa ni ile almailu ila almaasiya, kulla almaili, kumili katika maasiya, kumili kote, mafuulu mutlaqa bayani linawi, kulla almaili, kumili kote. Allah subhanahu wa ta'ala akawa anahitimisha kwa hili jambo, wa yuridu alladhina yattabi'una shahawatan tamilu mailan adhima, yani yuridu atba'a shayatin, wale wafuasi wa shetani ambao kawataja min alyahudi wan nasara wazunati, kunako mayahudi na wanaswara na wale wazinifu wakubwa. Antamilu yani anil haqi, kuepukana na haki, ila albatil, kwenda kwenye batili, mailan adhima, kumili kukubwa. Hakutakiwi, binadamu anateleza, akawa matelezo yake ayajutia, akawa anaona kabisa kwamba alilolifanya ni jambo baya mbele ya Allah jalla waala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema annadamu tauba, kule kujuta peke yake ni toba. Wafanya jambo wewe la maasi alafu wajutia, lakini wamkuta mtu afanya mambo mahovu ya aibu kabisa, afurahikia, bali hujigamba akasema mimi kama ni katika upande wa zinaa mimi ni kidume, katika upande wa pombe sasa mimi ni komba. Komba ni mnyama, Sheikh Zaid anamjua kule Tanga, wale wagema, hakuna mnyama wanaowasumbua kama komba. Manake wakigema pombe matembo yao yale, pombe la mnazi lile, bwana komba anakwenda kwenye kuvinywa vile viguduria kule, analewa komba kuliko, sijaona mlevi hapa Tabora kama komba. Akishalewa mpaka anaanguka juu ya mnazi, mnamkuta yuko chini, mnyama huyo kalewa vibaya sana mpaka wanamchukua wanamuondoa au wanamuua. Huyo ndiyo komba. Sasa kuna watu wanalewa kama komba, kama mithali ya komba. Manake hii ni suu almathal, ndio mifano mibaya. Yudrab li munghamis au munghamis, yudrab li munghamis fil khamri, hupigiwa mfano kwa yule aliyezama katika pombe, hupigiwa mfano wa komba katika baadhi ya miji. Allah anaendelea kusema kwa huruma, Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahim. Wallahi maasi tunayofanya kama Mwenyezi Mungu lau arada Allahu an yuakhidhana ma taraka ala wajhi al-ardi dabatan, Allah angelitaka kwa yale tunayakosea asingeliacha mnyama kinyama, kwa maana mwanadamu, maana mwanadamu pia ni daba, mwanadamu pia ni daba, ni mnyama. Allah kamuita wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Hakuna kinyama chochote daba, na imekuja nakira ghairu maqsuda. Nakira hii haikukusudiwa aina gani ya mnyama, ni mnyama yoyote, awe mwanadamu, awe sisimizi aliye mdogo kabisa, awe tembo aliye mkubwa, illa ala Allahi rizquha, ila riziki yake iko kwa Allah jalla wa ala. Yule sisimizi jalla wa ala ya'lam dabibata namli fi sakhari samaa, anajua hata vile vishindo vya sisimizi katika lile pango lilokuwa samaa bubu, halina ufa, yani ufa wake ni mdogo sana, anaingia mdudu sungu tu, chungu tu ndio anaingia mule. Allah anamjua yupo na riziki yake inakwenda pale. Ya'lam dabibata namli fi sakhari samaa, anamjua huyo. Ndo Allah. Ataacha kujua wewe unayetembea ardhini? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala takafala rizqahu hatta lihadhihi almakhluqa ad-da'ifa ad-da'ila ad-daqiqa, manake ni mdogo sana, dakika ni mdogo sana, alafu ni dhaifu mno, lakini Allah anajua kwamba atamfikishia. Kwa hiyo naye kaitwa daba, kama mimi daba, ng'ombe naye ni daba. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake anasema yuridu Allah an yukhaffifa ankum, Allah anataka awafanyieni wepesi, awafanyieni wepesi. Mwenyezi Mungu kakuumba, kakupa kila aina ya neema. Ukisimama unajiona mzuri, ukiangalia unaona hakuna mwenye. Kila mwanadamu huwa anajifahari kwa kile kiungo chake, akiwa anaona yeye anaona vizuri kuliko mwingine yoyote yule. Akisimama anajiona yeye kapendeza kuliko mwingine. Yaani hakuna mwanadamu anayejidharau. Kila mmoja anajiona katika umbile lake basi kaumbika. Hakuna anasema mimi nina umbile baya. Kila mmoja atajifahari na kilima chake alichokuwa nacho na umbile Allah aliyomuumba. Sasa Mwenyezi Mungu anataka awafanyeni wepesi katika mambo yenu. Wa khuliqal insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu hali ya kuwa ni dhaifu. Wa khuliqa fi'lu madhi mabniyun lilmajhul, ambapo mafuulu hapa inakuwa ni mahadhufu ambayo inabakia siku zote. Mafuulu anakuwa anaitwa naibul fa'il kwa watu wa nahau, haitwi tena kwamba ni mafuulu, anaitwa naibu alfa'il. Kwa hiyo khuliqa al-insanu dhaifa, huyo al-insanu huyu ndio alikuwa nani? Alikuwa ndio mafuulu, alikuwa ndio mafuulu, yani khalaqa Allahu al-insana dhaifa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wasomosoma lugha waliomo hapa ama humu ndani wafahamu kwamba al-insanu ndio kawa naibul fa'ili na hukumu yake ni marfuu, lazima apate dhamma. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu hali yake ni udhaifu. Sasa kwa sababu ya udhaifu huu ndio Allah yuridu an yukhaffifa ankum, anajua nyie ni madhaifu, awafanyieni wepesi. Ndio maana amewepesesha baadhi ya sheria zake, kazifanya kuwa nyepesi. Katika ayati asiyam kuanzia aya nambari 183 Suratul Baqara na kuendelea shahru Ramadan, pale katikati ya makta hadhi aya Allah anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah akutakieni wepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakieni wepesi, yani usione kuna kitu kizito. Yani hii ibada ya sala mpaka tumeambiwa tuswali, mpaka tumeridhiwa tunaiswali, ni kwamba Allah kaona tunaendana nayo na ni nyepesi. Kishajua kwamba tunaiweza, wala haina tatizo wala haina gogoro, inaendana na maumbile yetu, tena iko vizuri sana. We angalia, unainama unainuka, unainama unainuka, kwa kila kipindi unaweza ukainama ukainuka zaidi ya mara 10. Lakini Allah Jalla wa Ala anakupa kwanza quwa al-adalati, nguvu za vile viungo, joints zile zinakuwa vizuri, kwa sababu unainama unainuka, unainama unainuka. Na kalifanya hivi liwezekane kufanyika kwa kila aina ya mtu. Wote tunamudu, wazee, watoto. Ilipofikia mahala pa wagonjwa, Allah akaweka utaratibu wa wagonjwa waswali kinamna gani. Aswali mmoja wenu hali ya kuwa qaima, ikiwa hakuweza kichalichali, ikiwa hakuweza make mustalqiya ndo kichalichali. Lakini kabla ya pale kwanza jalisan, akae hali ya kuwa mwenye kukaa. Likiwa limeshindikana aswali kichalichali, na ikishindikana kabisa kwa kuwa swala lazima, basi yukabbaru alayhi 5 takbirati ala alqauli, atapigiwa takbira 5 kwa kauli ya baadhi ya wanazuoni. Lakini hakuna kuacha kusali. Kwa hiyo Mungu anataka kuwafanyia wepesi na ameumba mwanadamu hali ya kuwa ni dhaifu. Naam, fi sharaihi, wepesi katika sheria zake, wa awamirihi, na maamrisho yake, wa nawahihi, na makatazo yake, wama yuqaddiruhu lakum, na yale Allah aliyokadiria kwenu.
Walihadha, na kwa hili abaha nikaha al-ima, amehalalisha watu waoe wajakazi. Allah ataka watu wapate wepesi, wajakazi amehalalisha bishurutihi, lakini kwa sharti zake. Allah anasema wa khuliqa al-insanu dhaifa fanasabahu takhfifa, akamnasibishia wepesi lidhufihi fi nafsihi, kwa sababu ya udhaifu wake mwanadamu ndani ya nafsi yake, wa dhufi azmihi wa himmatihi, na udhaifu wa hima yake na azma yake. Aya hii nambari 27, tunaziweka aya hizi zote ziwe sawa ili kuikamilishia ile mada yetu ya wale waliokuwa muharramatu minan nisa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuata, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Munada, Allah anawalingania almawsufuna bil imani sahihi, wale ambao wanasifika kiimani. La taakulu amwalakum bainakum, msile mali zenu kati yenu, bilbatili, kwa ubatilifu. Msile mali zenu kati yenu kwa ubatilifu. Illa an takuna tijara, akaleta hapa istithnai munqati. Hii inaitwa istithna munqati, illa iwe ni biashara. Kwa nini kasema msile mali zenu kati yenu kwa ubatilifu, lakini baadaye akasema isipokuwa biashara? Mali sio biashara, biashara ni wasila linaili amwali, biashara ni njia ya kupata mali. Ona wakasema ni istithnau munqati, imekatika kwa sababu mustathna minhu sio mustathna, yule aliyevuliwa hatokani na wale wenye kuvuliwa. Ukisema jaat dajajatu illa Muhammadan, wamekuja kuku wengi ila Muhammad. Sasa Muhammad ni kuku? Huyu Muhammad ni istithna munqati, alikuwa na kuku lakini yeye sio kuku. Sijui nimeeleka vizuri. Wamekuja kuku isipokuwa Muhammad. Muhammad wakati wale kuku wanakuja alikuwemo, ndiye kundi la kuku. Ndio Allah wakasema, yule wanazuoni wakasema yule Ibilisa hakuwa malaika. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'una illa ibilisa, istithna munqati. Kwa sababu Ibilisi ukisema kwamba ni istithna, amevuliwa katika kundi lile, itaonekana alikuwa nani? Malaika. Ndio maana istithnau munqati. Alafu na istithnau mufarraghu, inayojaza. Jaa almuslimuna illa shaykhahum, wamekuja Waislamu kasoro shekhe wao. Hii ni mufarragh kwa sababu shekhe ni katika Waislamu. Sijui nimeeleka vizuri eh? Kwa hiyo hapo anasema illa an takuna tijara an taradhu minkum, isipokuwa iwe ni biashara mnayoridhiana. Hapa pana habari ndefu kidogo. An taradhu minkum, biashara mnayoridhiana, kuna maridhiano. Wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu, msizikatili nafsi zenu. Inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu kwenu ana huruma sana, ataki muangamize nafsi zenu. Sherhe au bayani ya aya hii, naha tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu mtukufu amekataza ibadahu lmuminin, waja wake wauminio, an yaakulu amwala ba'dahum ba'dhan bilbatil, kula baadhi yao mali za wengine kwa ubatilifu. Ay bi anwa'i almakasibi allati hiya ghairu shar'iyya, aina mbalimbali za machumu ambayo si ya kisheria. Kayataja hapa ka anwa'i riba, kama aina mbalimbali za riba. Riba hizi ni aklu amwali nasi bilbatil, ni kula mali za wengine kwa ubatilifu. Mimi naeka pesa yangu kwako, wewe unataka siku ya kuichukua Yani mimi nimekopa kwako pesa shilingi 100,000, wewe unataka siku ya kuirejesha ile basi iwe imezaa 50,000. Hii ni riba ambayo ndio kula mali zenu kati yenu kwa ubatilifu. Ni mfano wa muundo huu wa kupeana taati, kupeana pesa kwa mfumo huu ni batil, kwa sababu kila ilivyo huyu asingekuja kuchukua ile pesa ila ana shida. Sasa unapofika mahala ukamuongezea shida nyingine, kwa sababu mpaka amefika kwako ni kwamba ana mkwamo wa hali ya juu, anakuja kujitia kitanzi tena kwako kwa kuongeza wewe shilingi 50,000 nyingine. Huu sio mkopo, hii ni riba mbaya. Anasema Mtume wetu Muhammadun salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, kullu qardin jarra manfaa fahuwa riba, mkopo wote wenye kuleta manfaa kwa yule mkopeshaji ni riba, hiyo ni riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi wanadamu, lakini hasa Waislamu, an yatarahamu fima bainahum, wa hurumiane. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walladhina maahu ashiddau ala al-kuffar, ashiddau ala al-kuffari, na wale waliokuwa pamoja na mtume walikuwa ni wenye nguvu sana kwa makufari, walikuwa wako imara sana wanapokutana na makufari, hawana kabisa mchezo. Lakini ruhamau bainahum, wakihurumiana wao kwa wao. Huruma gani hii ya kumpa mwenzako 100,000 alafu akuletee 150,000? Huruma gani? Haipo. Katika vita fulani maswahaba walipata kiu, fakana ahaduhum la yashrabu ma'an ila wayushiru ila akhihi, mmoja wao akawa maji hanywi, ameletewa yeye na kiu, anasema mpe mwenzangu, huwa ashaddu minni atasha, kiu chake ni kikali zaidi kuliko mimi. Likaenda guduria la tambaa lile la tambaa mpaka kufika mwisho, kuja kuangalia wa kwanza ameshakufa, wa pili amekufa, wa tatu amekufa. Ndio ruhamau bainahum, ndio kuhurumiana huku. Leo wenyewe wanasema kizungu, una take advantage, unachukua nafasi ya kuja kummaliza nduguyo kwa shida yake. Tena basi ana mgonjwa hapo, anataka 200,000, anampeleka mgonjwa hospitali Malolo, jamaa anataka 100,000 pale riba yake. Huyu bwana ni mateso juu ya mateso. Kuna watu wameacha nyumba zao, kuna watu wamekimbia miji kwa sababu ya vitu kama hivi. Hii ndio kula mali kati yenu kwa ubatilifu. Walqimari, na aqmari zikamari. Wa hadhihi hiya at-tamatu al-kubra ammat jami'u al-buldan wa jami'u al-qura war-riyaf, vijiji vingi sana na vitongoji vimeingiliwa na mtihani. Leo liko jambo limeingia la makorokoro haya ya ndugu zetu wa China hawa. Vijana wanachukua pesa, wanakwiba, wamefita. Na wazee wanaona jambo la kawaida, wanalichukulia, athari yake ile ni kubwa sana. Kwanza kamari inalea kizazi dhaifu kisichopenda kufanya kazi. Mtu yoyote mwenye kutaka kupata pesa kwa njia rahisi kinamna ile, huyu simtarajie kwamba atakuwa msaada kwa taifa wala kwa familia wala kwa dini yake na Uislamu wake. Huyu ni tatizo, hawezi kufanya kazi kwa sababu amelelewa lam talaqathu taalimatu alkasbiya alislamia walijtimaiya, hajapokea zile taalimu za kiuchumi ndani ya jamii yake, ndani ya dini yake na nchi yake. Hana kabisa taalimu zile. Taalimu zake ni kwenda kuchukua pesa za kwa urahisi, kuzichezesha apate kwa urahisi. Riba ni kitu kibaya, ni kamar ni kitu kibaya sana. Allah anasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, ni uovu mbaya sana kunako matendo ya shetani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni sana na jambo hili ili mpate kufaulu. Kwa hiyo ndugu zangu, kamari ni mbaya.
Wa majara majra dhalik, na kile kilichopitishwa mapito hayo, min sairi sunufi alhiyali, katika aina mbalimbali za hila. Si hii tu kwamba riba na kamari, aina yoyote ya hila, ghushi, istina'u alkadhibi linaili almablagha min shakhs, kutengeneza uongo ili upate wewe pesa kutoka kwa mtu. Zote hizi ni hila na ni katika kula mali kati yenu kwa ubatilifu. Wa in dhaharat fi ghalib alhukm shar'i mimma ya'lamu Allah, japokuwa zinaweza zikadhihiri mara nyingi sana katika hukumu ya kisheria kwamba labda ni jambo la kawaida katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anajua, anna mutaatiha, kwamba yule mwenye kutoa, mutaatiha, yule mwenye kutoa, inama yuridu alhila, anachokitafuta hapa ni hila. Unaweza ukakutwa labda unafanya biashara, watu wanaona ya halali, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba ni hila. Kuna vitu vinafanyika pale kama hizi hilaf, viapo vya hovyo. Allah akasema la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Mwenyezi Mungu hawapatilizeni nyie katika vile viapo vya hovyo hovyo ambavyo hamkuviwekea dhamira. Manake unaweza ukaapa katika sura tu ya kawaida ile jambo fulani, labda ugomvi ama sulhu iishe, viapo vya upuuzi laghawi. Lakini Mwenyezi Mungu anawapatilizeni katika vile viapo vya msisitizo vilivyofungamanishwa na nia. Masokoni humo watu wanaapa mchana kutwa siku kucha kwa sababu tu ya kitu kidogo, aongeze shilingi 1000, wallahi wallahi, anaongeza 1000 tu, jambo ambalo angelepukana nalo akaacha kuingia katika hali hii. Naam, imepokewa hadithi na Ibn Abbasi kwa bwana mmoja ambaye yashtari min arrajuli thauba, alikuwa akinunua kwa mtu mwingine nguo. Fayaqulu, anasema in raditahu akhadtuhu wa illa radatuhu, ukiridhia nimeichukua nguo hii, na kama haukuridhia nitakurejeshea mwenyewe dirhamu. Angalia, ndio ile antarad, illa takuna tijara antaradhin minkum, illa iwe ni biashara mnayoridhiana. Ndugu zangu, Mtume Muhammad anasema albayaani bil khiyari, wauziana wawili wana khiari, ma lam yatafarraqa, madamu hawajaachana katika lile eneo, hao wana khiari. Wapendwa ndugu zangu, khiari, mimi nimekuja kwako, wewe wauza, tuchukulie maswahifu au wauza televizionati, ndio unaziuza zile television unaziuza. Mimi nimefika pale, sheria ya Uislamu niangalie ile bidhaa, hal fiha maib, je ina aibu, au innaha ghairu maib, au haina aibu. Niridhike na mwenzangu mwenye kuuza aridhike kwa bei ambayo nimepatana naye, na mimi nampa bei ile shilingi 300,000, bwana, tumeridhiana, tumeridhiana. Inaitwa khiyarul majlis, khiyaru almajlis katika fiqhi. Kwa hiyo hapo baada ya tukio hili kukamilika, hatujaachana, tunaonana, mimi nina khiari pale kurejesha ile bidhaa muda ule, kwamba tuonana tuko pale, inaitwa khiyarul majlis muda ule. Sijui naeleka vizuri. Kitendo cha mimi kuondoka pale tukawa hatuonani, nikafika nyumbani, nikija kwamba kimeharibika, hana khiari yule tena kurejesha bidhaa ile, kukurejeshia pesa yako, hana khiari. Inaitwa khiyarul majlis. Uislamu ndugu zangu haujaacha kitu. Katika tamko la Imamu Bukhari anasema idha tabaya arrajulani, Watakapoziana wanaume wawili au watu wawili, fa kullu wahidin minhuma bil khiyari, kila mmoja miongoni mwa hawa wawili ana khiyari, ma lam yatafarraqa, madamu hawajaachana. Ndugu zangu, wengi hapa tulipo, wengi wafanya biashara na wengi tuko masokoni, na waombeni sana mzingatie haya. Haya ni mafundisho ya Muumba, ila antakuna tijaratan an taradhi minkum, mridhiane. Yako mengi mule, kuna mambo ya tatfif, kupunguza vipimo, tatfifu mikial wal auzan, yako mengi, lakini mimi naizungumzia khiari tu ya wewe na nduguyo mnauziana, kubalianeni. Kuna watu shekhe majahili anakupa kitu kibovu, na wewe nayo upande wa pili ni jahili, hukikagui, unatoka unakirejesha pale kibovu kwa sababu umekiona kibovu. Yule bwana kwanza hakutambui sheria ya dini. Kama ulikichukua mbele yake ulikikubali, hata kama ni kibovu ni chako. Nimenunua TV mimi pale, nimeiridhia, imewashwa, nimeangalia, nimetoka nayo, nimefika nayo nyumbani, nataka eti baada ya kuweka kwangu nyumbani nikakuta kuna mapungufu. Sheria haikupi haki. Ile TV utabaki nayo ikiwa mbovu ya kwako, wala huyu hapati dhambi. Lakini katika lile eneo lile ikitokea hivyo, na kama huyu bwana ameghushi, sikilizeni vizuri, kama ameghushi huyu muuzaji, kumbe anajua ina mapungufu, hiyo sasa ni dhambi yake. Man ghashana falaisa minna, mwenye kufanya ghushi si katika sisi, si katika ummati Muhammad. Manake inaweza ikawa nzima mbele yake pale tunaonana, kumbe kuna kitu anakijua ni siri, hili sio lako. Kwa hiyo hata ukija akikataa, una haki wewe tena, kwa sababu yeye alikuonyesha ikiwa nzima. Sasa ile ghushi aliyoifanya ni katika yeye na Muumba Jalla fi ula. Lakini sasa faida nyingine, neema nyingine kwa wewe muuzaji, ikiwa ulimuuzia nzima mkakubaliana, kisha akarudi kwamba ina tatizo, lakini wewe kiuislamu na iman ukaona umbadilishie, wallahi umetengeneza akiba kubwa sana mbele ya Allah Jalla wa Ala. Mtume anasema man aqala akhahu an athratihi au man aqala athratahu li akhihi aqala Allahu lahu athratahu yawm alqiyama, athratahu yawm alqiyama, au kama qala alayhi salatu wasalam, mwenye kumfanyia sahali nduguye kwa bidhaa aliyejikungua nayo, athara ni kujikungua, Allah naye atamfanyia sahali, atamsamehe kujikungua kwake siku ya Kiyama. Hakuna mwanadamu mkamilifu, una makungwao wewe. Kujikungua labda laweza likawa neno labda Sheikh asusema wakati mwingine maneno ya kipwani labda, lakini nadhani liko kujikungua ni kwamba umeona jiwe wewe liko barabarani ukajipiga mguu wako, umejikungua. Ni kukosea kitu katika usawa, hali ya kuwa usawa wake ulikuwepo, umejikungua. Hata kimasomo, hata mimi katika kusema hapa naweza nikajikungua kiulimi nikasema tofauti, sijui nimeeleka uzuri Kujikungua. Kwa hiyo mwenye kulifanya hili pamoja na haki anayo kukataa, akaamua kutoa msaada, Mwenyezi Mungu naye umfanyie wepesi siku ile nzito, siku ya heka heka. Ndugu zangu Waislamu, katika upande wa biashara hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu ambao hautozua na kuzalisha mizozo, hautoleta uadui baina al-akhi wa akhihi. Dini yetu inapenda watu waishi kama ndugu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mmepambazukiwa nyie kwa neema ya Mungu mkawa ndugu. Allah atakamwe ndugu.
Hapatakiwi adawa. Maeneo hatarishi yanayozalisha uadui ni maeneo ya miamalati, ikiwemo biashara, miamalati almasrafi, miamala ya kibenki, miamalatu riba, mambo ya kiriba haya, mambo ya zakaa, ndio kunakozalisha uadui. Wewe hutoi zaka na mali unayo, unazalisha maadui, unazalisha watu ambao hawakuombei dua. Wewe una mali hutoi sadaka, unazalisha maadui. Wewe una mali unakula riba, unazalisha maadui. Hauwezi kupendwa hata mara moja. Wewe angalia dunia tu ilivyo. Kuna nchi hazipendwi kwa sababu zinafanya istimar, ukoloni mambo leo. Ukoloni wa kiuchumi ni mbaya mno. Huko nyuma tulitawaliwa kimiili, nchi imetawaliwa, wazungu na waona, wanajenga, wanatupiga. Ule bado una nafuu, sema tu kwa sababu huu umekuwa kama poison, kama sumu, asumu zwafu inapenya. Wanakuja mabwana wakubwa wanatukopesha katika nchi hizi maskini miradi mbalimbali, mpaka ufika mahala nchi inadaiwa kiasi kwamba kila mwananchi kama ataamuliwa kwamba alipe, analipa zaidi ya milioni 2 kwa idadi ya wananchi walioko Tanzania. Ni pesa nyingi, na si nchi hii tu, nchi zote. Sasa ule na wenyewe unaitwa ni ukoloni wa kiuchumi. Hauwezi kuwa na sauti. Wewe chukulia tu hapa mfano mdogo tu, wewe umekopeshwa pesa milioni 2, alafu uwezo wa kuzilipa hauna. Wewe angalia unapata tabu mpaka msikiti unahama. Ukishamjua tu mdai wangu anaswalia istiqama ndio msikiti wake, wewe utakuwa salimini. Ukija ukiona kwamba salimini kwa anaonekana tena unauliza, unajifanya kama vile hakudai. Bwana mmoja, kuna bwana mmoja simuona hivi anaswalia wapi? Ukiambia sasa hivi uko salimini, huendi. Basi unahamahama mpaka unajikuta uswali jamaa au unahamia Isevya. Ukisikia katokea maeneo Isevya ni usumbufu. Sasa haya ndiyo ambayo yanazipa tabu nchi zetu hizi changa. Madeni ni kitu kibaya sana. Mtume anasema adenu hamu billaili wa madhallatun bin nahar. Deni ni wasi pupa usiku, ulali. Ulali shekhe, unafikiria tu sijui itakuwaje, huyu jamaa sijui leo atakuja, sijui atakuja na sampuli gani, sijui atasema nini. Lakini na mchana ni madhila. Wewe wabadilisha njia tu. Unaweza kutumia njia ndefu sana kwa sababu ya shortcut. Jamaa ndo ana kijiwe chake pale cha mahindi anauza, au ndio ana duka lake pale, hupiti. Unakuja msikiti wa Ibadhi hapa center, nawe watokea Chemchemu, labda jamaa yuko hapo kipleft hapo, wewe unapitia huko stendi ya zamani, huko stendi mpya, unazunguruka huko ili uje hapa. Kumbe ungelikuja tu mara moja ukaingia msikitini. Kwa hiyo hili ama haya ndio madhara ya madeni. Kwa hiyo niishie hapa, nimpe mwenyekiti Sheikh Zaid Ibn Maqbul ili afanye kazi mbili. Yeye ndiye mwendeshaji maswali, lakini ana neno kidogo ambalo anaweza kalizungumza kabla ya kuingia katika darasa lake. Nimeacha dakika nyingi hapa kwa ajili yake. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alipokuwa Saidi Mwamba Kizota hapa Tabora, wanakuja watu kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam, wanatafuta wachezaji. Wameambiwa kwamba yuko mtu mmoja anaitwa Saidi Mwamba Kizota hapa. Basi wallahi watu wa Tabora ilikuwa Saidi nini bwana? Saidi kazi yake kucheza rafu tu, hana lolote wala sio mchezaji. Wakapita Simba wanatafuta midfield, na Ili mniweze na kwenda kule kwa Nabii Allah Saleh. Anasema nao kwa lugha yao. Unajua watu ukiwaleta hapa alafu ndio ukiwarudisha kule mafuhumu inatanuka. Simba wamepita wanakwenda zao Kigoma kutafuta midfield, mchezaji wa katikati. Dodoma hakuna, Tabora hakuna. Kufika Kigoma, watu wa Kigoma wa kweli, wabishi lakini wa kweli. Akisema hapana hapana, akisema ndio ndio. Wamefika kule, baada ya kufika wanasema tunatafuta midfield. Wakaambia midfield mmemwacha Tabora. Tabora kuna midfield? Hamna midfield Tabora. Wakaondoka Simba hao wakarudi zao Dar es Salaam, viongozi wa Simba. Wakaja Yanga Dodoma, wanatafuta midfield, wakaambiwa midfield yuko Tabora, anaitwa Saidi Mwamba Kizota. Mwenyezi Mungu amwelee radhi huko aliko ndugu yangu, akiujua hasa mpira. Katika wachezaji wa nchi hii wenye kuujua mpira, Saidi miongoni mwao. Mtoto wa kimaskini tu anatoka Uswahilini, lakini Abu Dhabi wamempa uraia na wakamuingiza jeshini kwa sababu yalabul kurra, anaupiga ule inavyopasa. Wa Nigeria walikataa wakasema huyu sio Mtanzania, huyu lazima atakuwa Mnigeria huyu. Alikimbilia tu, hakuna Tanzania watu wanacheza mpira kama huyu. Wakasema hakuna. Pale sisi tunajua yuko Abasi Mchemba, ndo kidogo kidogo anajitahidi tahidi. Wakapitiliza wakaenda mpaka Kigoma. Walipofika Kigoma wakataka midfield, wakaambiwa midfield mmemwacha Tabora, mkizubaa anachukuliwa na CDA Dodoma, mtajuta. Wale wakarudi haraka wakafanya makubaliano na Saidi, wakamchukua wakaenda naye Yanga. Sasa kuna tabia wachezaji wa Yanga na wapenzi wa Yanga wanakwenda kuangalia mazoezi ya Simba ili waweze kuona wamesajili nini. Wapenzi wa Simba wakaja kuangalia jinsi gani Saidi anacheza mpira. Walivyomuona kwa siku ya kwanza wote wakashika vichwa, wakasema Yanga wameokota dhahabu jalalani. Manake sio kawaida, anacheza mpira haujulikani. Kwa nini nasema hivyo? Sheikh Mbega, angalia darsa yetu sisi hapa watu wa Tabora. Hapo ndo nimetoa mfano ule muelewe. Sheikh Salala walikuwa wakimlilia sana watu wa Dar es Salaam, lakini anajuta, nitaiachaje Tabora? Sheikh Mbega anatakiwa nje ya Tabora sehemu nyingi, kinachomuua nitaifanyaje Tabora, nitaiachaje Tabora, ndio kinachomuumiza. Lakini watu wenyewe wa Tabora ndo wale wale, wakiulizwa vipi Saidi Mwamba, saa huyo kazi yake rafu tu. Wallahi akiondoka ndo tutajua kama tumepoteza shekhe. Sasa kwa nini nimetoa mfano huo? Bwana mmoja leo asubuhi saa 2 amenipigia simu kutoka Amerika, Marekani. Ingelikuwa muda unaruhusu, nilimwambia wakati wa darasa hiyo nitaweka ili tuongee na wewe moja kwa moja na watu wakiwa darasani waone umuhimu. Lakini shekhe akasema si wana rekodi hawa, itaruka na ikishaingia tu mimi namrushia ili aone. Baada ya kumtafuta Abudu Maalim, akampata mtu wa ofisini, anaambia shekhe ana shughuli sana. Akamtafuta Kishki Nuruddin, akampata mtu wa ofisi, akaambia huyu yuko bize kweli kweli kwenye mambo yake ya mashindano ya Qur'ani huko. Akanitafuta mimi baada ya kuona zile klipu. Sasa kama una akili timamu ukipanga hivi si unapata jawabu eh? Tia maji tia maji, ndo hivyo hivyo tena. Unataka ndo hivyo, utaki ndo. Tanzania si mashehe wengi. Lakini akakatafuta kajitu kamoja hivi Zaidi Makubuli. Wenyewe hata hawajui thamani yake. Tukaongea naye sana.
Akanambia darsa yenu nimeiona, nimekusikiliza shekhe, mimi kwetu Unguja tumeongea naye muda mrefu. Watu wa Ulaya wanapenda sana kuongea. Analia na watoto wao kule, watoto hawasikii, watoto kazi yao kucheza kamari na kutembea na bastola, kuswali mtihani, kufunga mtihani. Marekani kama vile pepo ya dunia. Akanambia lakini shekhe, tuyaache hayo, na maswali mie. Ndio maana hadithi nitaipiga kidogo tu ili ina faida sana ili. Maswali yangu mawili nikaambia niulize. Akasema swali langu la kwanza ambalo nataka ufahamu, mimi baada ya kuja huku Marekani kwa muda mrefu, kunako habari zile alizozizungumza shekhe za uharamu wa wanawake kuolewa. Hebu fikiria mtu yuko Marekani anafuatilia, sisi humu sijui kama tunayo Tulikushayaacha na leo nimekuja kumwambia shekhe, wallahi watu wangelijua thamani ya darasa hii wasingelitoka, watajuta kama alivyojuta yule sahaba siku anatolewa roho. Kila kitu alitoa kidogo kidogo akajuta, na sisi kutupoteza muda tutajuta. Sasa wale wanawake 7 ambao haramu kuwaoa, swali langu linakuja hivi: Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hawa kwenye nasaba wanaingiliana hawa, imekuwaje Sayyidina Ali amuoe mtoto wa Mtume? Mimi huwa na kanuni moja, hata akija fundi seremala pale nyumbani kwangu sijitii ufundi. Siku moja nilijitia ufundi, nikaona vile msumeno anavyofanya hivi na mimi nichezee. Basi kaenda uani na mimi nikauchukua nikawa napiga tu naona raha. Anarudi kunyanyua msumeno anasema umeniharibia njia. Mimi wala sijui kama kuna njia kumbe kwenye ubao. Kama hujui kitu bwana au unasoma, yupo mtu mwenye jambo lake mpe. Sisi bwana tunapenda kusifiwa tu. Sasa mimi sifa hata sina shida nazo, mimi nina shida ya pepo. Ningemjibu yule nikajifaharisha nimesoma sana na nini, nikaambia shekhe yupo, hilo swali litajibiwa. Kwa hiyo leo tunaanza na swali la Amerika. Swali la pili mlisikilize vizuri. Wazungu bwana wamekosa Uislamu tu. Sheria ya Marekani, ananambia yeye, sheria ya Marekani, mwanaume atakayezini na mwanamke au atakaoa mwanamke chini ya miaka 18 anafungwa jela miaka 5. Msikilize vizuri hapo. Sasa kuna shemeji yangu mmoja, yeye ni shemeji yake, kaoa dada yake kule Marekani, akatembea na binti wa miaka 16. Ushahidi ukakamilika, akafungwa miaka 5. Mkewe akawa analalamika, sasa bwana, miaka 5 itakuwaje wewe uko jela? Yule mwanaume kwa ghadhabu akajibu, bwana mi wewe endelea na mambo hayo, wewe sio mke wangu, uko ukizini utajua mwenyewe. Ghadhabu ile ya kufungwa, akaingia ndani miaka 5. Wakati anatoka akapewa sharti kwa mujibu wa sheria ya serikali ya Marekani, hutakiwi kusimama na mwanamke, utaziona kama sheria za Kiislamu vile. Hautakiwi ndani ya gari akiwemo mwanamke, we shuka, mwanamke wa aina yoyote, kwa sababu tayari we una doa. Ukifanya hivyo utafungwa tena miaka 5. Sasa sisi masikio yetu ya mbuzi paka ndani ya chungu, sawa sawa, eh? Yule bwana baada ya kutoka jela, siku moja anatoka zake Alaska, kama sikusahau atanirekebisha yule kijana, na ataiona leo hii na majibu nani nitawaletea kwenye clip tunavyoongea naye kesho, ushuhuda muone. Sio mambo ya kubahatisha bahatisha, tunapanga, hasha wakala, hatuchangishi hela hapa. Hapa ni ilmu tu. Saa ya kuchanga adhuhuri, huko ndo mtanichukia sana, na mimi siachi hiyo. Umeona? Akaona huyu binti mmoja hivi naye anazidi, lakini miaka 16 18, akamuomba lifti. Wenzetu anafanya hivi tu. Yule akaona wacha nimsaidie, si hapo tu, akaingia. Kumbe wana kamera wale wanarekodi.
Anafika tu anapaki gari, yule mwanamke anataka kushuka, anaambiwa subiri. Zinachukuliwa picha pale na nini, yule bwana anachukuliwa anapelekwa mahakamani, akafungwa miaka 5 mingine. Baada ya hiyo miaka 5 ikawa jumla miaka mingapi? 10. Yule bwana akaenda jela. Sheria za Marekani, ukifungwa miaka 10 ukiwa haukuzaliwa Marekani, hata kama umepewa uraia, unarudishwa kwenu, kwa sababu mshenzi rudi kwa washenzi wenzio huko. Umeona? Muungwana utakuja kwa waungwana wenzio unavyotaka, lakini wewe sio. Yule bwana akafungwa miaka 10 ikatimia. Alivyotoka jela moja kwa moja airport Zanzibar. Kufika Zanzibar mambo si maisha haribika, haruhusiwi tena kurudi Marekani wala kuingia Marekani. Na ile Ulaya yote Marekani wakikukataa, umekataliwa na Ulaya. Ukienda Austria wakiangalia tu hivi hauruhusiwi kuingia Marekani. Anafunika pasipoti, unatakiwa uingie ndani ya ndege urudi. Yule bwana kaanza kudai mke. Sasa ananiuliza, shekhe, vipi huyu ni mke wake? Nikaambia bwana, katika mambo ya kiusuli alfiqhi liko neno moja dogo sana anatufundisha shekhe, anasema likulli kaidatin shudhudhu. Sasa mimi nikaona hapana, nisilivamie hili swali, litakwenda darasani kwa sababu na yeye ni mwanadarasa. Sasa hebu fikiria, yuko Marekani anawafuatilia watu wa Tabora, watu wa Tabora wenyewe habari hawana. Namrudishia shekhe ajibu maswali mawili hayo. Sina hela tumie, umaskini nao balaa, lakini hapa wallahi ningetoa shilingi 10,000 alafu nikatoa mtihani humu, nikawa nachagua, bwana hebu simama, hebu niambie wanawake 7 ambao haramu kuwaoa. Inawezekana nikarudi nayo. Wale maustadhi na wajua, wale sitowaonyesha, lakini mpaka hivi tumesoma, tujitahidi kuelewa. Ni vema kuja na kalamu na karatasi ukaandika toka ukajua faida zake. Kwa hiyo narudisha kwa shekhe. Masha Allahu Taala. Shekhe, maswali ni hayo kutoka Marekani kwa huyo ndugu yetu, na jina lake kesho nitakuja nalo. Yeye yuko Marekani lakini anatufuatilia darasa yetu hii. Kwa hiyo tunaomba majawabu alafu turudi Tabora, Tanzania.
Inshallah. Inshallah. Shukran jazilan wa barakallahu fik bihadhihi almutabaa wa nas'alu Allah an yudima darsana hadha wa an yaj'alahu fi mizani hasanatina yawm alqiyama wa an yubarika akhana almawjud fi Amrika an yakuna sanadan lihadha dars wa an yakuna mi'wanan lana li'annahu qaddama lana hadhihi tajriba wa nas'alu Allah at-tawfiq ala ijabatihi. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kuona kwamba ulimwengu umekuwa kijiji, aulama, utandawazi umekuwa mkubwa, tumeweza kulifikisha darasa letu katika sehemu mbali mbali sana, na tumeweza kupata wafuasi wengi kupitia televisheni yetu ya online ZVP, na tumeweza kumpata ndugu yetu ambaye ametuuliza maswali yake mazuri sana na ni magumu, kiuhakika ni magumu, na wala siawezi kubabaisha mtu katika hili au kutashajaa, kujitia ushujaa mtu kuweza kujibu suala hili, ni gumu. Suala la kwanza ambalo tunamjibu ndugu yetu Sayyidina Ali karramallahu wajha na Mtume Muhammad ni ibn ammi, hawa ni ibn ammi, yani mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Mmoja mtoto wa Abdullah na mtoto mmoja ni wa Abu Talib. Abu Talib na Abdullah ni baba mmoja mama mmoja. Wamewazaa watoto wawili, mmoja kamzaa Ali na mmoja kamzaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani sura kwanza iwe hivyo. Lakini jambo la pili, turudi kwenye darsa. Darasa inasema ni haramu kuwaoa, imeharamishwa kwetu kuwaoa mama Zetu, ummahatukum, lakini pia mabinti zetu, lakini pia madada zetu, alafu watoto wa kaka, watoto wa dada, alafu shangazi zenu na mama zenu wadogo. Tuko pamoja eh? Nadhani tuna kama Sheikh alisema, kama mnafuatilia haya ndio tuliyosoma. Hawa ni haramu, lakini siku ile nilisema hapakuzungumzwa mtoto wa shangazi uharamu wake, wala mtoto wa mama mdogo au mama mkubwa au baba mdogo au baba mkubwa, hawakuzungumzwa. Sijui nimeeleka vizuri eh? Ina maana kwamba Ali angelikuwa ni binti, basi mtume angeliweza kumwoa. Sijui naeleka vizuri eh? Na kadhalika hatuwezi kupiga mfano huo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sharafu yake, lakini mmeelewa. Sijui nimeeleka vizuri eh? Kwamba Ali angelikuwa ni binti angeliweza kuolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika mtume vile vile, kwa sababu ni ibn ammi hawa. Sijui nimeeleka vizuri eh? Kwa hiyo mtoto ambaye amezaliwa na Ali, Ali ni kijana wa kiume, lakini hata kama angelikuwa Ali ni kijana au binti wa kike, sijui naeleka vizuri eh? Manake Abu Talib anaweza amezaa Ali, lakini pia amezaa binti, sawa eh? Na mzee Abdullah akamzaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujapokea kwamba alikuwa mtoto mwingine wa kike, yani mtume alikuwa na dada yake, hatujapokea, sawa sawa eh? Lakini Ali ana madada zake, wale madada pia wanazaa, ambao wakizaa wale watoto mtume anawaita wajomba zake. So amezaliwa na dada, si ndivyo eh? Dada ambaye mtume anamuoa, yaani ni mjomba wake, lakini yule mama yake anamuoa. Sijui nimeeleka vizuri eh? Kuna mjomba anatoka nitoke, mimi si ni haramu kumuoa, ndio yule banatu al-ukhti, sawa sawa eh? Mimi ni haramu kumuoa. Sasa yule ni mjomba, lakini wa yule dada ambaye anaweza kumuoa kisheria, sawa sawa eh? Mimi katika maisha yangu pia ya kusoma nilikuwa nikimtafakari sana mtoto wa mjomba wangu. Yaani sio mtoto wa mjomba wangu, mtoto ambaye ni mjomba wangu mimi, wa dada yangu ambaye ni baba zetu, ni tumbo moja. Sawa sawa eh? Yaani mimi na Sheikh Zaidi hapa baba zetu ni tumbo, baba na mama. Sheikh Zaidi upande wake kuna upande wa ami yangu ambaye kanzalia Zaidi, kamzalia amezaa na dada yangu mwingine ambaye mdogo wake Zaidi, mimi namuoa yule. Sawa sawa eh? Alafu kuna mtoto pale wa kike ambaye ni mjomba wangu pia. Imeeleweka vizuri eh? Sasa sheria yule pia unaoa. Jambo ambalo mimi niseme ule ukweli, kabla kupekua sana sikuwa naliamini wala nalielewa, lakini hilo lipo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuozesha Ali mtoto wake ambaye nani? Ni Fatima. Hapo kazaa Mtume Fatima, lakini Mtume angezaliwa mwanamke pia angeolewa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo yule Fatima ana haki ya kuolewa na Ali. Sijui nimeeleka vizuri, nimejaribu kufanua kwa kirefu sana ili ifahamike hivyo. Haya huwa ni mambo magumu mno katika mila na desturi za baadhi ya makabaila. Mfano kule kwetu Tanga, kule Tanga kule kwa watu wa pwani, wa pwani kote, sio Tanga tu, pwani yote, mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa huwa wanaoana, wala hakuna tatizo. Lakini kwa huku bara, ikiwemo Tabora, Unyamwezini huko na sehemu nyingine, Huonekana hilo ni jambo baya na halimkiniki wala haliingia akilini. Sijui nimeeleka vizuri eh? Kwa hiyo ifahamike pia mama mdogo kwa mama mkubwa wanaoana, pia ifahamike hili kule Pwani, hata kule Tanga pia hili lilikuwa ni hili pia halipo kule, ni kwa watu wachache sana, lakini ifahamike walikuwa wao wanawaozesha wale wanaita simba kwa simba, baba na baba ndio wanaozeshana, lakini mama na mama walikuwa hawaozeshi. Lakini niwaambieni ndugu zangu, msije mkakosa neema, mkakosa raha kwa kutokufuata sheria ya dini. Pia mtoto mamako mdogo unaoa au mtoto mamako mkubwa unaoa, mnaoana sheria kabisa. Sijui nimeeleka vizuri ndugu zangu. Kwa kuwa sheria hii ni ya Qur'ani na ndio Uislamu kwa hivi, basi ifahamike kuanzia sasa leo hii kwamba haya mambo si ya Kiarabu. Maana zamani kwa haya mambo ya Kiarabu, ala, haya ni mambo ya Uislamu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona kigegezi ni wewe katika ile mazoea na ile hali ya kimila na desturi katika eneo unaloishi, lakini sheria imekuruhusu kufanya hivyo. Kwa ndugu yangu, naomba kumjibu kama ifuatavyo kwamba Mtume ndoa ile aliyoifanya ilikuwa iko sahihi, na si kwake tu, hata kwa yoyote anaweza kulifanya hilo. Swali la kwanza hili. Ama la pili, hapa swali refu sana, lakini tuchukue nukta moja tu. Alipoingia gerezani, mkewe alivyomuuliza kwamba bwana, sasa vipi, tamko lile ndilo ambalo nataka tuliangalie. Sheikh Zaidi, yule bwana alisemaje? Alimwambiaje kwamba wewe nimekuacha, ama wewe bwana shika 50 zako au vipi?
Alisema nimekuacha. Alisema nimekuacha.
Naam. Kama alitamka tamko hilo, ilikuwa ni talaka tena, wala haina mazonge yoyote ile kwamba inahitaji taalili na tafsiri, la wala tawil. Ile ni talaka, kwa sababu mada iliyotumika pale ni mada ya talaka. Kiarabu talaka ina mada zake. Ya kwanza talaka, ya pili saraha, sarahtuka au talaqtuka. Haya talaqtuki au sarahtuki, haya wasarihuhunna sarahan jamila. Haya kitumika haya maneno mawili hayana haja ya ta'lil, yapatikane sababu na tafsiri na ta'wil, amekwisha kuachika. Thalathun jidduhunna jiddu au hazluhunna jiddu, mambo matatu ukiyadhamiria yanakubali kuingia na sheria kupatikana, na kama utafanya upuuzi pia yanaingia na sheria kupatikana. Hayana mchezo kabisa, yani hakuna mchezo kwenye talaka. La kwanza at-talaq, talaka la kwanza kabisa, wal-itaq au wal-itq, na kuacha huru mtumwa. Ukisema nimekuacha huru, ndo siku ile nikasema Uislamu hautaki kabisa mchezo kwenye utumwa, wala hautaki kufuga watumwa. Ukisema tu nimekuacha huru, ameachika, anatoka kwa sayyid, anakuwa huru. Na rujaa, kurejea. Ukisema tu kwamba nimekurejea, hiyo imepita, hiyo imetoka, amesharudi katika isma yako, kama idda haijakamilika, idda talaq, idda talaka, kama haijafikia mwisho, lam tantahi al-idda, hapo almar'a au azauja tarji'u ila ismati zawjiha, anakwenda katika hifadhi ya mume wake. Sasa huyu ndugu yetu katamka talaka, kwa hiyo ile ni talaka. Huyu binti ambaye ni mkewe anayemtaka, kwanza kwa muda wote aliokuwa gerezani ana haki ilikuwa kuolewa na mume mwingine, lakini kutaka kumrejea basi ni kwa khiari ya mwanamke, si kwa ulazima wake. Na kwa kuwa ni kwa khiari, anahitajika aifunge ndoa upya, kwa sababu kwa muda wote aliokuwa gerezani tayari idda ilishakwisha, lakini bado aliongezwa miaka 5 mingine ambayo inathibitisha kwamba ndoa hii ilikuwa si salama tena. Maana ile mitano ya kwanza ilipokwisha haionyeshi kwa mujibu wa swali kwamba walikuja wakajenga mahusiano ya kindoa, haionyeshi kwa mujibu wa swali. Inaonekana kwamba Hawakuendelea hivyo, akafanya kosa lingine la kumpakia tena binti, kumpa lifti, hali ya kuwa ana indhar, ana onyo maalum, ikampelekea kurejeshwa tena kolokoloni. Kwa hiyo tayari huyu mke ana khiari sasa kuolewa na mwingine, na kuwa yeye anamtaka basi afuate taratibu za kisheria ili kuweza kumuoa kwa ndoa nyingine iliyokuwa mpya kabisa. Nadhani ndugu yangu atakuwa kaelewa, na tunamuomba kama atakuwa yumo katika ufuatiliaji wa leo, kuna mahala hapa kwa sawasawa, basi tumuomba aje tena ili tuweze kupata faida pia. So yeye anayepata faida, hata sisi vile vile. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zungumzia habari za mjomba hawezi kuwa walii. Kaka yangu ya haya mabenzi katika darsa yote akakamata hilo hilo, akaenda mahala inafungishwa ndoa, na yeye anajua kwamba yule anayetakiwa kuwa walii pale ni mjomba. Mashehe wapo wameshatangulia akhera huko na wanamjua huyu haya kusoma, yeye ni wa magari tu. Akasema bwana, hiyo ndoa haiwezi kuwa kwa sababu huyo mnataka kumuozesha mjomba wake, na wanawake ni fitna uani huko, ameshasema lazima aozeshwe na mjomba wake. Na pwani, katika kosa walilolifanya watu wa pwani, wengi wameozeshwa na wajomba. Mjomba ana nguvu pwani kuliko bara. Mjomba ni mama, akisema mjomba umekwisha. Sasa wale wakamwambia, awe bwana, na hebu acha bwana, mfungishe bwana. Mashehe wakachukulia simple tu, akawaambia hata ifungwi ndoa. Mimi kuna shekhe kaniambia darasani mjomba hawezi kuwa walii na ndoa haiwi mpaka apatikane walii. Sasa mbona mnatuchanganya nyie mashehe? Hawa wanasema hivi, wanasema vitu, waeleweje? Wewe shehe wako nani? Anambia Zaidi Makuburi. Sasa wewe naye bwana, lakini akasema hebu njoo bwana. Wakavutana mashehe pembeni. Akasema huyu bwana akasema kweli. Sasa pale tusiseme kama akasema kweli. Walivyorudi wakaambia bwana mjomba, weka pembeni, mtoto wa nje ya ndoa. Hakimu wa ile ndoa ambaye tunamuita kadhi akafungisha ile ndoa na ndoa ikaswihi. Lakini wangapi wana watoto wa zinaa wanang'ang'ania kuwaozesha mpaka leo? Sasa ni hatari. Kwa hiyo kwa shekhe hapo leo ndo raha ya darsa, umechukua hata kitu fulani hivi, kumbe mtoto wa nani hii naye unaoa na matamaa yako hayo, lo, magharibi tu ya inshallah swali.
Viongozi wangu wa dini, nilichokuwa ambacho bado kinanipa fikra za kustahajabu, ambacho bado sijakielewa sawa sawa, kwa kusikia kwamba hata watoto wa baba mdogo unaweza mtu kaoa, watoto wa mama yako mdogo mnaoana. Hivi mama yangu mdogo huyu ambaye labda mama yangu mimi alionizaa mdogo wake yeye mama mwanaye ndo naweza nikaoa mimi? Swali langu ndo hilo.
Lakini imeziwiliwa. Sasa namrudishia shekhe ili aweze kulipambanua. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema jaa alislamu gharibu wa sayaudu gharibu kama badaa. Hata Qur'ani ikisomwa kila siku ni mpya. Sasa haya masomo ni mapya. Shekhe, kwa niaba ya wanafunzi, bao haujaja, viko vile vitu very important, yani watu mtu unatakiwa uvijue. Usiende kung'ang'ania kumwozesha mtoto ambaye we mlizini naye kwanza, mama yake, we sio walii wa ndoa. Basi hata hilo tu ulijue darasani kwako, unajua kabisa yule kweli mwanangu, lakini mimi siwezi kuwa walii. Basi shekhe, inshallah.
Kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu ajalie kwamba vijana wetu hawa Tabora na maeneo mbalimbali tukae sana madarasani. Kinacholeta tabu ni kwamba watu tumejivika ushehe na ukubwa na ujuaji basi na ilmu. Kijana wangu, ndugu yangu, umeona alivyouliza, kaliuliza kwa msisitizo, ni kitu cha ajabu. Kwa sababu gani? Watu hawayajui haya kwa sababu hawakai katika vikao vya ilmu. Laiti ingelikuwa watu wanakaa, ya mambo kera sehemu nyingine haya wala hayana matatizo. Umeelewa? Lakini hapa lazima yawe mageni kwa sababu watu hawakai.
Wewe ngoja utaona ngoma kwenye mirathi, Mungu akitujalia kesho labda Allah akitujalia. Wewe utaona balaa. Hapa ni hii kitu ndogo, kule utakuja kuona vitu vya ajabu. Shekhe wangu ni mama mdogo huyo huyo na mama mkubwa huyo huyo, waliotokana baba na mama, waliozalika tumbo moja kwa baba na mama. Na baba mdogo ni huyo huyo na baba mkubwa ni huyo huyo, waliotokana na baba na mama hao hao, ambao wewe unamuita babangu mdogo yule na yule unamuita kaka yako au unamuita dada yako, ndio huyo huyo. Yule ni dada yako tu katika hali ya kutamka nasabu, lakini wewe ni halali kwako. Unamuoa mtoto wa babako mdogo, unamuoa kabisa. Tena wala si jambo la khilafu. Kuna madhehebu imepinga, madhehebu inayopinga ni ile isiyosoma, haijui, watu hawakuingia kwenye kusoma. Hiyo ndio madhehebu iliyopo. Lakini shekhe yeyote anayesoma, anayejua sheria ya dini, wala ili kwake kama hatulifanyi tu wenyewe kwa sababu ya mila zetu na desturi. Unajua kuna kitu kama vile leo naambiwa fisi analiwa, mimi simli hata kama ni halali, na dalili ipo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kula fisi, lakini mimi tu fisi simli, yani siwezi kabisa, yani roho yangu haitaki. Sijui unaelewa vizuri, lakini sio kwamba labda ni haramu. Ndio ile wewe huwezi kumuoa mtoto mako mdogo kwa sababu yani akili yako haikubali mamangu mdogo, hata ni wewe, lakini sheria imekuruhusu. Kuna mtu hata umwambieje kambare hamli, hata iweje, kwa sababu ya muonekano wake vile alivyo, hataki kumla. Sasa ni yeye. Kwa hiyo kuna vitu, kuna mtu alisungura sawa sawa. Sasa kuna vitu vingine nafsi tu au mila ya desturi, sehemu ile, eneo lile, hicho kitu kwao ni kizito sana. Lakini ujue kabisa kama nafsi yako imekunjukia na ile familia ikaelewa, ni jambo zuri kabisa. Kinachoangaliwa tu msiwe mna maradhi ya kuambukizana mkajikuta ni familia inayoendeleza matatizo. Sawa eh? Mtume akasema ightaribu, nendeni mkaoe ugenini.
Unatafuta kabila fulani lenye mbegu majitu makubwa makubwa kule, unakwenda kuoa, wewe mwenyewe mfupi, unapata bonge la toto. Sasa mkiwa wafupi na mimi mfano hapo na wakafupi, sasa tutakuwa tunazaa mbilikimo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo unatafuta sehemu ambayo kidogo kuna wengine wanaoa sehemu kwenye vipaji vya akili, unakwenda kuoa Mhaya kwa kutafuta akili tu.
Naam. Sahihi.
Sijui umepata vizuri. Yaani kuna vitu vya namna hii, yaani kuna kabila kama unataka kamavu, nenda kwa Mkuria uje uone cha kutema kuni. Umeelewa bwana?
Naam.
Umeona eh? Haya, leo maswali mengi.
Naenda kutabaruku kwenye.
Unakuja hapa kwenye mtandao.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Shekhe, leo na maswali matatu. Maswali matatu. Na swali la kwanza kwa faida ya wote.
Naam.
Katika aya ambayo tumeisoma katika Suratul Nisaa, kipengele kilichosema illa an takuna tijaratan an taradhin minkum. Katika masala ya biashara tunaona leo biashara nyingi zinafanyika. Tunamuona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu kwa wale wasomaji wa hadithi, alikuwa anakwenda masokoni akakuta mtu anauza biashara ya ngano. Baada ya kuingiza Mtume mkono wake akakuta ngano chini kama ina maji kama mbichi. Akamkataza asifanye biashara namna ile, akasema na rasha falaysa minna, atakayefanya udanganyifu katika biashara haiko pamoja na sisi. Sasa katika biashara, shekhe, kwanza nilikuwa ninaombi kabla ya swali. Katika darasa letu, hata kama Ramadhani ikiisha, hebu liingie somo la biashara.
Naam.
Yaani wengi katika wanaofanya biashara, ukienda masokoni alafu kaangalia katika sheria, wanafanya biashara kimakosa na wengi hawajui biashara inafanywaje. Kwa mfano, ndio swali langu linakuja hapa. Mimi nimepanda bodaboda. Baada ya kupanda bodaboda naelekea Ipuli. Wakati namwambia bwana nipeleke Ipuli, kanipeleka mpaka Ipuli. Nafika nashuka. Baada ya kushuka namuuliza shilingi ngapi? Aniambia Ipuli shilingi 2500. Mimi namwambia na shilingi 1000. Tunaanza ugomvi pale. Yeye kasema 2500, mimi nataka shilingi 1000. Katika ugomvi tunagombana, tunagombana, tunaletana kwako wewe.
Kama kadhi au kama shekhe, utusaidie pale mwenye makosa ni nani katika ile biashara tuliyoifanya mimi na yeye. Mimi nilopanda bodaboda na kwenda Ipuli hatujapatana kabla sijaondoka. Tunafika kule namwambia shilingi ngapi, ananiambia shilingi 2500, mimi na shilingi 1000. Pale makosa kisheria linakuwaje au hili linakuwa lifanywaje kisheria? Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, swali la pili tulisoma katika masala ya uligusa kwenye riba pale. Tunaona sasa hivi kwenye mitandao hii ya simu tunafanya masuala ya kukopa. Kukopa 500, ukirudisha kuna ziada ambayo inarudi pale.
650.
Kuna baadhi ya watu wanaosema fihi khilaf an hadhihi alqadhiya. Sasa sijui kama kuna khilafu au mnaweza kutuweka wazi kwamba kukopa pale katika masuala ya M-Pesa ile sio riba. Naomba tujue na hili leo ni riba au sio riba. Swali la tatu, tunakuja katika upande wa taraka. Uligusa kwenye taraka pale. Amekwenda mtu kuoa shehe, baada ya kuoa ndoa yake ile, kumbe yule binti aliyomuoa baba na mama walifanya zinaa, mimba ikaingia. Baada ya mimba kuingia, akamwambia mumewe au yule mtu wake aliyofanya naye zinaa, mimi bwana nimepata ujauzito na mwezi mmoja. Yule bwana akasema itakuwa ni aibu, hebu tufunge ndoa. Wakawa wamefunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa ile, wamekwenda kukaa kule, ikaja ikajulikana baadaye kwamba bwana, mfano mimi nimeoa yule mwanamke, bwana mimi tumeoana mimi na wewe, lakini baba yangu mama yangu, mimba yangu mimi ilipatikana kabla haijafungwa ndoa. Baada ya mwezi mmoja mimba ndio tukaja tukafanya nini? Wakafunga ndoa. Na baba yangu yule yule ndio alikufungisha ndoa wewe. Je, ile ndoa inakubalika au haikubaliki? Lakini hapo hapo kuna bii yake. Baada ya kuwa wamefunga hii ndoa, labda wakaja kutokea mgogoro wakaachana. Baada ya kuachana, huwa alitoa mahali nusu, labda 400,000. Katika ile 400,000 itakiwa bado 400,000 nyingine aitoe. Baada ya kuachana, yule mwanamke akamwambia, kwanza ndoa yetu yenyewe tulipofunga sijui kama ina uhalali au haina uhalali. Kwa hiyo nataka nijivue kwako, nikurejeshee mahali yako ili kila mmoja akae kivyake. Kwanza turudi kwenye ndoa ile iko sahihi, mpaka hao wakija kuachana, huyu mwanamke ajivue, umeshagombana, amrejeshee mahali, au ile ndoa haiko sahihi? Na kama haiko sahihi ikivunjwa, je, bwana amerejeshewa mahali yake? Salamu alaykum.
Lakini tuangalie na mustawa wa wasikilizaji na watazamaji. Maswali ya kiilmu, sawa eh? Majibu yake hapo shekhe anajibu, lakini kwa maswali hayo alitakiwa aulize swali hili
Naam.
kwa sababu hata nikiwaulizeni hapa, hebu turudie, inawezekana. Kwa hiyo litajibiwa swali hili, hayo mengine andika.
Naam, naam, naam.
Nataka niseme katika yale mawili tukiacha la mwisho nijibu lipi? Kuna lile la biashara bodaboda.
Naomba tu la upande wa biashara hapa na taraka ile. Upande wa biashara na riba kwenye masuala ya kukopa. Basi.
Basi haya naweza kajibu yote kwa maasisi si magumu sana. Aljawab katika masala au qadiyatani hizi ambazo umezileta, ya kwanza tuanze na yule bwana bodaboda na abiria wake, sawa eh? Nani ambaye atakuwa ana makosa? Wameshafika Ipuli, yule bwana anatoa 1000, bodaboda ataka 2000, si ndio eh? Makosa kwa nani? Kama tulivyosema, albayaani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, mapatano huwa ni pale awali, na anayetaka kile kitu ndiye anayewajibika, anayetaka huduma. Wewe ulipaswa kabla ya kupanda ujue kwamba napelekwa Ipuli ni kiasi gani. Sijui nimeeleka vizuri eh? Ujue mimi napanda nachukua huduma hii na kwenda Ipuli, basi Ipuli ni kiasi gani bwana? Yule akwambie, umepanda gari ya mtu unakaa tu, hujui bwana mimi na Dar es Salaam, unakaa tu kule ndani. Lazima ujue kwamba nafikishwa kwa kiasi gani Dar es Salaam, chombo cha mtu. Sawa sawa eh? Kwa hiyo wewe unajitia kichwa kichwa pale ukapigizwa 2000 inabidi uzitoe, kwa sababu ukutaka kujua huduma unaopewa inagharimu kiasi gani. Mafundi wote tunaojenga, mimi nilishaumizwa. Ilikuwa zamani natumia kama ushehe, huyu kijana wangu ananijengea jengea hapa, basi najua tu kwa sababu ni kijana wangu, basi mwisho wa siku tutapatana. Shekhe, wewe unafikiria kwamba nitampa 20,000 na kwamba 50,000. Umeona bwana, 50,000. Alafu sasa sikiliza, ukiomba bwana punguza shekhe bwana, hii ni kazi bwana.
Unafikiri shekhe nitafanya kazi gani? Mimi ndo kazi yangu, ndio natoa hii mimi. Shekhe, mimi shekhe wako sawa, ndio shekhe wangu, lakini bwana ile shughuli nimeshafanya mimi. Nitaka hela yangu bwana. Mimi ashanikuta mpaka nikapelekwa kwa watu kwenda kushtakiwa. Nilishakoma kwa sababu niliacha utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Uwezo kama mtu afanye kazi tu, patana naye yoyote, utakuja kuleta ugomvi wa ajabu. Tena kuna watu wanajua kutumia fursa hizo hizo za ububu hizo, wanazipenda sana. Hamna tabu shekhe, hamna tabu, hamna tabu shekhe. Mwisho wa siku sasa, shekhe unasema mna tabu kiasi gani? Mahala pa shilingi 5,000 kwa shilingi 30,000, ndio ngome inaanza pale sasa. Kwa hiyo usikubali kufanyiwa shughuli yoyote bila kukubaliana mwanzoni, na ikitokea sasa ametaka 100,000 na shughuli ya shilingi 30,000 itakubidi uitoe, hata uende naye wapi. Yeye si ndio alisema mimi ndo mfanya kazi, ugumu wa kazi naujua mimi. Utamwambia nini? Kwa hiyo hili nadhani limeeleweka eh?
Naam.
La pili, suala la miamala ya kisimu katika kuchukua faida. Tozo hiyo mnaoitoa sijui inakuwa kiasi gani, 500, umepewa ziada kiasi gani? Labda mfano umepewa shilingi 800, ulitoa 500, sawa eh? Hiyo ni riba wala haina nini, haina khilafu. Mtume Muhammad anasema kullu qardin jarra manfaa fa huwa riba, kwa sababu unajua kanuni zipo, watu wasikae wanadanganyana. Kila muamala ambao unaofanana na mkopo utakaoleta manfaa kwa yule mkopeshaji, hiyo ni riba. Hiyo ni kanuni kabisa iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi riba zimegawanyika, kuna riba nasia na riba alfadli ambazo tutazizungumza katika siku lake, lakini ni mchezo wa kiriba, kwa sababu mwisho wa siku kuna kitu kuna yaani pale kuna fanyika nini pale? Wewe unatoa kwa kupata nini au unapeleka pesa tu? Mimi siuelewi vizuri huo muamala lakini huo ambao Sheikh kauliza, labda kwa ufupi kama Sheikh Zaidi, naomba mtu mmoja aufanye kazi kesho atuambie ule muamala umekaaje, yani ule muamala ukoje?
Upi? Unakopa 20,000 unatakiwa ulipe 23,000.
Riba ni riba kabisa.
Na ile ya Tigo mwalimu, nakopa dakika alafu wenyewe wanarudisha kwa pesa. Inakuwa labda dakika 10 walipia 450.
Kwa hapo unajua riba ina nguzo ngapi? Tatu. Ya kwanza aziada, al-ajali, alafu nini aljins. Na hiyo sio riba, hiyo imetofautiana jinsi. Yaani ukishajua zile kanuni riba utajihukumu mwenyewe. Nitafafanua vizuri, shekhe mwenyekiti atatoa kipindi kwenye madarasa yanayofuata hapo mbele tulizungumze vizuri hilo. Ittihadul jins, yani pesa kwa pesa ni riba. Pesa kwa pesa ni riba kama hii anazungumza. Lakini vocha kwa pesa sio riba. Mahindi kwa mahindi ni riba. Mahindi kwa pesa sio riba. Hiyo ndio inaitwa ittihadul jins. Alafu na ajali, hapo kuna kitu kingine, kuna nguzo nyingine inaingia ajali, kwa kukuwe na muda. Inaweza kuwa pesa kwa pesa hakuna muda, sio riba. Sijui vizuri. Nadhani hapo mtauliza maswali mengi, naogopa sana muda utakwenda. Nadhani tuishie.
Inshallah.
Jamani, nachukua nafasi yangu leo, hata hadithi hatusomi, maana tufike mahala tuwe tunaambizana kweli.
Dakika naam, ndio kweli.
Isifikie humu ukamwona mtu analia ukajua yala shekhe leo ukatoa darasa acha mchezo, kumbe analia, ataondokaje hapa shekhe umalizi? Kuna mtu anamdai humu na wamekubaliana ngoja darasa iishe. Sasa unamuona analia, unasema oh, mawaidha yamemuingia, kumbe analilia deni lake.
Naam.
Hata muda wa hadithi leo hatuna.
Naam, umekwenda.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin rabbil alamin. Amin rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Hata uradi leo tutaakhirisha kwa sababu hiyo, maana naona muda umeenda sana kidogo.
Umetenda sana na ladha ile.